Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama taslima kathira, amma ba'd. Leo insha Allah taala, japokuwa tumemaliza mazoezi ya dhamair zote ambayo ni 12 dhamira 12, tumeonelea tuhitimishe darasa yetu ya mazoezi katika kitendo gani? Fi'lul amri, ambayo fi'lul amri wingi kati yetu sisi inafanya nini? Inatuchanganya. Na mifano ndo kama hii hapo ambayo iko katika ubao. Kadhalika kuna clip tutaituma katika grupu zetu insha Allah, ambayo ina mifano kama hii kwa njia ya kama video ndogo tu, video ndogo, yani video qasirun, video ndogo nyepesi. Mfano wa kwanza tujue kwa fi'lul amri siku zote, na huko nyuma tumeelezea inatoka katika nini?
فعل المضارع.
Barakallahu fi, inatoka katika fi'lul mudari. Fi'lul amri siku zote inatoka katika nini? Fi'lul mudari. Imeeleweka? Kwanza jua hivyo, hilo muhimu sana. Hapo sasa ukishajua hivyo, mfano wetu wa mwanzo ambao tutatumia ni kitendo yuallim. Yuallim, sawa? Yuallim. Yuallim inatoka neno gani katika fi'lu madhi? Allama. Barakallahu fik. Yuallim. Sasa yuallim, kwa nini hatutaji fi'lu madhi? Kwa sababu fi'lu madhi hatuna shida nayo sisi hapa. Tumesema kwa sababu fi'lu amri inatoka katika nini? Fi'lul mudari. Sasa unataka kujua fi'lu mudari yani fi'lu amri yako ni ipi? Chukua neno yuallim, ukishachukua neno yuallim litilie nini? Lipeleke katika nini? Lam, litilie lam mwanzo. Ambayo hii lam ni herufi gani?
أو حرف نفي.
Harfu nafi wa jazmi wa qalbin. Ni herufi ya nafi kwanza inakanusha. Pili ni herufi ya jazmi inatia nini? Kwa lugha ya kwa lugha nyepesi tunasema sukun. Sawa? Kisha kadhalika ila nini? Qalbi inabadilisha fi'il mudhari kwa fi'il madhi. Hayo ya chini, lakini muhimu nitaka hichi kijazmu, sio? Ndio tunachokutumia, yani hichi kisukuni. Kwa ukitia lam katika fi'il mudhari lazima ile fi'il mudhari ifanye nini? Iwe na nini? Iwe na sukun. Ndo kama hapo yuallim. Umeona? Asli kwa ni yuallimu, lakini ipotiwa lam ikawa vipi?
يعلم.
Lam yuallim. Sawa? Mimu ikawa na nini? Ikawa na sukun. Sasa hapa fi'il amri yetu tunaitoa wapi? Fi'il amri yetu hapo tunaitoa, angalieni fi'il amri inapotoka. Fi'il amri inatoka hapa, unaondosha nini? Lam na nini? Unaondosha na harfu almudari. Tutakuja kuona hizi zinaitwa harfu almudari ambazo ziko ngapi? La nini?
يا
Anaitu. Lazima fi'il mudari ianze na nini? Herufi katika moja herufi anaitu ambazo ni ngapi? Nne, sio? Ya kwanza nini? Alif,
نون.
nun, ya na ta. Sasa unaondosha harfu yani harfu mudari, unaondosha herufi ya mudari ambayo ni nini? Ni ya. Kwa unaficha au unafuta lam, unaficha nini? Nini? Ya, ambayo ni harfu mudari. Itakuwa vipi neno letu litasomeka vipi? Alim. Hiyo ndio nini? Fi'il amri ya nini? Yuallim. Sawa, ndio fi'il amri yake. Kadhalika yusalli, anasali. Asli ya kitendo ni salla, sio? Lam yusalli. Sasa harfu hii lam nini harfu ya jazm hii lamu ikiingia katika herufi ya illa, sawa, inapoingia katika hizi afali ambazo ni mu'tal al-akhir, ambao fi'lu al-mu'tal al-akhir, yani fi'il ambayo ina ila mwisho, sawa. Herufi yoyote ambayo ina ila mwisho, kitendo chochote ambacho kina ila mwisho, ikiingia lam lazima ile herufi ile ifanye nini? Ifanye harf, ifutwe. Sawa, ile harfu tuhdhaf, inaondoshwa, inafutwa. Kwa ndio maana hapo salla yusalli asli kwa ni hivi lam yusalli, sawa, yusalli, lakini ikiingia lamu hii ifanye nini? Hii inaondoshwa. Kwa itakuwa vipi? Itakuwa salli. Ukificha hapa lam na ya itakuwa itabakia nini?
Salli, yani ndio fi'il amri yake, salli. Imeleka. Kadhalika ndio hii amri yake salli. Kwa hapa kisia herufi yoyote, afwan, kitendo chochote cha fi'il mudhari ambacho kina herufi ya ugonjwa, ifanye nini wewe? Utafanya nini? Inaondoka ikiingia lam. Ikiingia lam ikiondoka, na maana hiyo ndio nini yake? Ndio amri yake ndio inakuwa hivyo hivyo. Sawa? Yusalli, salli. Imeleka. Tutakuja kuona nyingine. Hii ni mfano mmoja tu. Elewa hiyo kama fi'il amri inatoka katika nini? Fi'il mudhari. Tunaendelea nyingine. Yataqaddamuna. Yataqaddamuna ni wanatangulia. Hii ukisoma katika masuala ya nahwu kuna vitendo vinaitwa al-af'alu al-khamsa, vitendo vitano. Wengine wanasema al-amthilatu al-khamsa, sawa. Sisi tunaanza, tukianza tunaanza nayo al-af'alu al-khamsa. Hii al-af'alu khamsa, vitendo vitano ni kitendo gani na gani? Kitendo gani? Yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna na taf'alina. Vitano hivyo. Sasa vitendo hivi vitano vinapoingiliwa na harfu ya nini? Jazm au harfu ya nasbi, ambayo harfu ya jazmi tutachukua lam, harfu ya nasbi nini? Lan. Vinapoingiliwa mbele yake vitendo hivi na hizo herufi hizo, maana ikiwa katika sehemu ya nawasib au sehemu ya nasbu na sehemu ya nini? Jazmu, vinafanyika nini huwa? Nani ajua? Huondoshwa nuni. Sawa? Tuhdhafu nun, nuni yani hufutwa nuni. Imeleka. Hasa ukifuta nuni, mfano angalia yataqaddamu, ukitia ilamu utasemaje? Lam yataqaddamu. Ukiweka hapa, ukiondosha lam na ya harfu mudhari itakuwa vipi? Taqaddamu, hiyo itakuwa ndo nini? Amri yake. Taqaddamu, hiyo itakuwa ndo amri yake. Imeleka. Taqaddam. Kadhalika yaf'alani, ukitia lam itakuwa hivi lam yaf'ala, ukiondosha lam na ya itakuwa vipi? Fa'ala. Lakini utaanza na nini? Utaanza na aliful wasli au hamzatul wasli ambayo if'ala. Imeeleka. Kadhalika tadhhabina, anti, wewe unakwenda. Ukitia lam itakuwa vipi? Lam tadhhabi. Ukiondosha lam na ta itabakia vipi? Idhhabi. Ndio hiyo mwanamke huyo. Tuendelee. Yaktubu. Yaktubu hii sasa, hii hapa tunapoingia hapa kwanza, yaktubu, yaftah, yajlisu. Hizi ni tatu ambazo zina kanuni nyingine. Huku sisi tuliona alim, sawa, bila hapa na nini, bila alif alwasl, sawa, hakuna. Kadhalika salli hakuna, sio? Kadhalika taqaddamu hakuna, sio? Haya, hapa tunaingia katika kitu sasa kinaongezeka ambacho tushai kuzungumza hapa. Utaanza na aliful wasl. Alifu na imeitwa aliful wasl kwa sababu unapozungumza maneno ukiunganisha utafanya nini? Huitamki tena, sawa? Huitamki tena. Mfano fasal bani Israil. Asli kwa isal, lakini kwa vile kuna aliful wasl inaondoka, inakufa. Sasa inakuwa hivi, yaktubu lam yaktub. Ukitia lam, lam yaktub itasomeka vipi? Ktub. Na katika lugha ya Kiarabu hairuhusiwi kikanuni ya lugha ya Kiarabu kuanza herufi na nini? Na sukuni. Lazima hapo sasa lazima tuweke nini? Aliful wasl, alifu ya kuunganisha. Na hii aliful wasl tukiweka, je, tutajuaje tuanze na dhamma au kasra? Tulisema tunaangalia herufi gani? Herufi ya tatu ambayo ni alifu ya kwanza, ya pili ni nini? Kaf, ya tatu ta, ta ina nini? Ina dhamma. Na hapa tutafanya nini? Tutaanza na dhamma. Kwa hiyo ina maana ikianza herufi ya tatu na dhamma, nayo tutafanya nini? Tutaanza nini? Dhamma. Imeleka. Twende yaftah. Yaftah wanafungua. Lam yaftah, iftah. Lam yaftah ndio inapotoka nini? Fi'il mudhari, sio? Ukiondosha lam na ya itabakia vipi? Fatah itakuwa haisomeki, lazima tuanze na nini? Aliful wasli, na tutaangalia herufi ya tatu. Herufi ya tatu ni nini? Ni ta. Ta ina nini? Ina fatha. Kwa itakuwa vipi? Iftah. Kwa sababu herufi ya tatu ikiwa na fatha, ikiwa na kasra, tutaanza na nini? Na kasra. Jua hivyo.
Herufi ya tatu ikiwa na
Ikiwa ni fatha na kasra, tutaanza na kasra. Kwa maana vitu viwili tu, ima uanze na nini? Kasra, au uanze na nini? Dhamma. Tutakuja kuona mifano mingine ambayo iko chini ameelezea huyo akhi katika hii video. Sawa, wafaqahu Allah. Kwa ina maana ukianza herufi ya tatu ikiwa na dhamma itakuwa na dhamma, yani mithli, yani pacha. Dhamma kwa dhamma, sawa? Dhamma kwa dhamma ni pacha. Itakayo kuchanganya wewe ni herufi ya tatu ikiwa na fatha. Ikiwa na fatha na kasra itaanza na nini? Kasra. Kwa ina maana fatha hana nini? Fatha hana nini? Hana pacha. Fatha yeye pia ataanza na nini? Kasra, isipokuwa kasra na kasra. Wengine wanaita kasiri. Yajlis anakaa. Ukisema lam yajlis, ukiondosha lam na ya itakuwa hivi? Jilis. Itakuwa haisomeki kwa sababu kuna sukuni, hairuhusiwi. Lazima utaanza nini? Alif alwasli ambayo itakuwa herufi ya tatu ina nini? Ona, herufi ya tatu ya iftah ilikuwa ina nini?
Ilikuwa na fatha.
Ina fatha, sio? Tukaanza na nini?
Kasra.
Kasra. Na hii ijlis herufi ya tatu ina nini?
Kasra.
Sasa tutaanza na nini? Kasra. Ona, iko hivyo. Imeeleweka? Barakallahu fikum. Kisha tukamalizia asema wayuhfadhu, na vinahifadhiwa vitendo hivi. Maana yake hivi unakunywa, una cream, havijirejei, ndio hivi cream hata dunia itamalizika, ndio hivi amri zake. Sawa, hazina kaida manake. Hii ni kaida ambayo tumesoma juu, hii ni kaida. Ukihifadhi kaida hii ndio vitendo vyote utavifanya hivi fi'lu amri. Na katika hii video anasema ni mustahil, yani ni jambo ambalo mustahil, wajua kwa Kiarabu, ambalo haliwezekani, au muhali, yani jambo ambalo muhali kwa Kiswahili tunasema muhali, hata Waarabu ni muhali. Sawa, minal muhali ni jambo ambalo haliwezekani. Anasema kukosea fi'lu amri baada ya kusoma au kujua kaida hii. Sawa, anasema minal mustahili ni jambo la muhali ambalo haliwezekani, an tukhtiu, kukosea nyinyi, fi fi'li al-amri, katika nini? Fi'lu amri, baada ma'rifati hadhihi alqa'idati, baada ya kushajua nini? Qaida hii. Kwa ina maana hizi za juu hizi kuanzia 1 2 3 4 5 6 mpaka yajlis au yajlisu lam yajlis ijlis. Hii ni qaida. Hivi nilivyoelezea ndo qaida. Maana ni msingi. Ukihifadhi hivi msingi huu itakuwa yote katika vitendo unafanya hivi. Imeeleweka ya ikhwa? Barakallahu fikum. Jambo jingine la kuhifadhi, wa yuhfadhu, na vinahifadhiwa hivi. Sawa? Baada ya kaida hiyo inahifadhiwa hivi. Vipi vinavyohifadhiwa? Ni hivi hapo. Yani kul, kula. Hatuna kaida hapa, ni kuhifadhi. Kwa sababu katika Kiarabu kuna kitu kinaitwa samai, kusikia, yani kusikia. Yani Waarabu wamesikilikana vipi wa kuzungumza? Kwa Waarabu wamesikilikana kwa fi'lu mudhari ya nini? Akala, fi'lu mudhari yake nini? Kul. Kwa ndio hivyo mpaka dunia itamalizika, kul, kula. Nkisha fi'lu amri, afwan, fi'lu amri ndio hivyo kul, ambao fi'lu mudhari yake nasema ni nini? Ni yaakulu. Sawa? Kwa ukisema ukitia lam ya jazm au ukitia harfu jazmi, sawa? Ukitia harfu jazmi itakuwa vipi? Itakuwa lam yaakulu. Kwa hiyo hii yatoka kwenye kaida. Hatuwezi hapo tukasema ukul, utasema nini? Kul haina kaida. Kwa ni hivi hivi tu kul. Asili yake ilikuwa katika fi'il madhi nini? Akala. Kwa hii unahifadhi. Ukishahifadhi kul ndio hivyo, haina kaida. Nyingine ni khudh, chukua. Natoka neno gani? Akhadha ya'khudhu, ni kama ya'kul. Kwa khudh, chukua. Hakuna kaida. Kadhalika mur. Mur natoka neno gani? Amara ya'muru, ndio kama ya'kulu. Ya'muru ya'kul, ya'khudh. Sawa? Kwa nao utakuwa nini? Mur. Yani amrisha. Sawa? Murru auladakum. Sio katika hadithi, waamrisheni watoto wenu waswali wakifikia umri wa miaka mingapi? 7. Na wapigeni, wadhuribuhum, watakapofika miaka mingapi? 10. Sawa? Nyingine ni sal. Hii sal inatokana na neno saala, lakini hii hapa kuna kitu ujue. Sal pia inakubali kusema isal. Kwa hiyo inaingia katika ile kaida yetu juu, sawa? Inaingia katika nini? Kaida yetu isal. Pia sal, wanasema nini farqu baina sal na isal? Wanaelezea, wanasema Waarabu wanapoanza maneno, Waarabu mara nyingi wanapoanza maneno wanafanya takhfifu na wanaondosha ile hamza au alifu, sawa? Alifu alwasl wanaiondosha. Mfano katika Qur'ani imekuja Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayinatin. Neno limeanza nini? Sal. Kwa maana wanaiondosha nini? Aliful wasl. Lakini wasema likiwa ni katikati, likitanguliwa na neno lolote, likitanguliwa na neno lolote, wasema inaletwa na hamza. Utaileta na hamza. Mfano, walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinatin fasal, kwa sababu imetanguliwa na nini? Maneno huko mwanzo, fasal bani Israil. Kwa zote mbili za kubali. Ndio maana kama fi'lu amri itaanza peke yake bila na maneno, utaanza nini? Sal. Salhum, waulize wao. Sawa? Waulize wao. Pia katika Qur'ani imekuja hiyo sal. Sawa?
Salbani Israil.
Ehe, sal bani Israil, na ziko nyingi ukiacha nao sal bani Israil. Imeeleweka? Kiufupi hayo niachieni mimi mwenyewe, lakini hii sal inatoka neno gani? Ha? Saala yasalu. Kuona maana inakubali katika kaida yetu juu kasema nini? Isal. Sawa? Pia katika ile hadithi imekuja Ibn Abbas vipi? Idha sa'alta fas'al, fas'alillah.
Basi
Ona? Kuona inakubali kwa asli. Haya. Kuna mwisho tumalizia, kuna kitu kinaitwa, kuna mlango katika tasrif, masuala ya sarfu, mlango wa nini? Af'ala. Huu mlango wa af'ala huu ni herufi ngapi tuzihesabu ni jamaa? Alif sio ya kwanza, fa ya pili, ain ya tatu, lam ya nne. Kuanzia leo jua kitendo chochote ambacho kina herufi nne hutoanza na nini? Al-alif al-wasl. Utaanza na nini? Hamza tu. Hasa utaweka hamza. Sijaeleweka? Kwa sababu zamani kwa tuanza kusoma Kiarabu tunaambiwa hizi fi'il amri lazima uanze na nini? Uziweke nini? Al-alif al-wasl. Kuna tofauti jamaa, hamza na alif. Sawa? Usiweke hamza, maana yake hamza ni kile ambacho kihamza kile juu, sawa? Kwa fi'il amri usiweke hamza ni makosa. Lakini kuna fi'il amri nyingine lazima uweke hamza ambazo ni kitendo ambacho zina herufi ngapi? Herufi nne. Ndio maana akaweka hapa af'ala, itakuwa vipi? Af'il, fanya. Lakini ni mlango tu huo wa tasrifu, wala haina maana fanya, maana yake ni mlango wa tasrifu. Af'al, af'il, fi'il amri yake. Ndio katika mlango huu wa af'ala kuna kitendo gani? Ha?
akram.
Akrama, yukrimu, akrim. Na vipo vitendo vingi kama design kama hivi. Sawa? Ndio ona fi'il amri akrim ina nini? Ina hamza, haina alif alwasl. Sawa? Haina al-alif alwasl, bali ina nini? Ina hamza. Sasa akrim. Sasa wewe kisia kama hivi. Qis ala dhalik. Kisia mfano hivi. Kitendo chochote ambacho kitakuwa na herufi nne, basi wewe fi'il amri yake ifanye nini? Itie hamza. Na utajuaje? Na hapa kuna kaida nyingine ya fi'il mudhari. Fi'il mudhari hayo tutakuja kusoma, lakini nagusia tu kidogo. Fi'il yoyote ambayo imeanza na herufi nne katika nini? Madhi yake. Ikianza na herufi nne katika madhi yake, lazima katika fi'il ikianza na herufi nne katika nini? Madhi, fi'il madhi ikianza na herufi nne, lazima katika fi'il mudhari uanze na nini? Uanze na nini? Hapana, sio ya uanze na nini? Herufi ya mwanzo lazima uanze na dhamma. Sawa? Chukua kaida muhimu sana. Kitendo chochote ambacho kina herufi nne mwanzo katika fi'il madhi. Tena usihesabu hivi wa akrama 1 2 3 4. Tena nyingine kile kitendo kikihesabu kina herufi ngapi? Kina tatu, lakini ile herufi ikawa ina shadda, pia zahesabika ni ngapi hizi? Ni nne. Imeleka?
Mfano wa damdama au sio?
Ehe. Na nyinginezo ziko tele, sawa? Ziko tele. Kwa hiyo jambo liko hivyo. Imefahamika? Haya masuala ya fi'il mudhari niachie mwenyewe. Mimi nilikuwa nataka hii fi'il amri uelewe hivyo. Kwa hiyo tutafikia hapa na ndio mwisho wa mazoezi yetu. Itakuwa hakuna tena mazoezi, tutakuja kuendelea mbele na masuala mengine insha Allah.
Sasa.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.